Jamii imetakiwa kujitokeza na kupata chanjo za magonjwa mbalimbali ili kupunguza kuongezeka kwa magonjwa, kupunguza vifo vya watoto na kuondoa umasikini katika taifa la Tanzania. Wito huo umetolewa na mkuu wa wilaya ya Monduli Mheshimiwa Joshua Nassari katika hotuba yake iliyosomwa na kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Monduli Bwana Victor Kaiza, ikiwa ni maadhimisho ya wiki ya chanjo kitaifa pamoja na kuadhimisha siku ya malaria duniani ambayo kiwilaya imefanyika katika hospitali ya wilaya ya Monduli. Katika hotuba hiyo, mkuu wa wilaya ametoa wito kwa wananchi, viongozi wa kijamii na viongozi wa dini kupeleka ujumbe kuhusu umuhimu wa chanjo kwa jamii.
Ndugu zangu, niwaeleze, kifo chochote kinachotokea kwa binadamu kina gharama kubwa sana, awe mtoto awe mtu mzima, kwa sababu tukumbuke mama mpaka aje afikie mahali kumzaa mtoto anakuwa ametumia muda mrefu, ametumia gharama kubwa. Kwa vifo vya watoto hivi ni moja ya vitu ambavyo vinarudisha maendeleo ya nchi yetu nyuma na inatuongezea kwa kiasi kikubwa umaskini ambao tuko nao. Kwa lazima tupambane kupunguza vifo hivi vya watoto. Na kimsingi inapelekea wanawake au ndugu zetu kuzaa watoto wengi wakifikiri labda wengine watakufa. Kile wenzetu wamefikia mahali kwamba akizaa mtoto ana 100% atakuwa. Kwa ndugu zangu, tukazanie hizi chanjo, tuhamasishane ili tuweze kuondoa magonjwa na kuleta tija na tuondoe umaskini katika taifa letu. Ndugu wananchi, natoa wito kwa wananchi, viongozi wa jamii na viongozi wa madhehebu ya dini kupeleka ujumbe kwa jamii kuhusu umuhimu wa chanjo, kuwaelimisha wazazi na walezi na kuwaelekeza walengwa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ili kupata chanjo. Mwaka huu maadhimisho haya yanafanyika kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 30 Aprili ya mwaka 23 yakiwa na kauli mbiu tuwakinge wote kwa chanjo, ikienda sambamba na ujumbe usemao jamii iliyopata chanjo ni jamii yenye afya. Ndugu wananchi, sambamba na maadhimisho ya chanjo, pia napenda niwakumbushe kuwa siku hii pia tunaadhimisha siku ya malaria duniani kote, siku ya tarehe 25 mwezi wa 4 2023, na huwa inaadhimishwa kila mwaka. Ndugu wananchi, natoa wito kwa wananchi, viongozi wa jamii na viongozi wa madhehebu ya dini kupeleka ujumbe kwa jamii kuhusu umuhimu wa chanjo, kuwaelimisha wazazi na walezi na kuwaelekeza walengwa kwenye vituo vya kutolea huduma za afya ili kupata chanjo. Mwaka huu maadhimisho haya yanafanyika kuanzia tarehe 24 hadi tarehe 30 Aprili ya mwaka 23 yakiwa na kauli mbiu tuwakinge wote kwa chanjo, ikienda sambamba na ujumbe usemao jamii iliyopata chanjo ni jamii yenye afya.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mganga mkuu wa mkoa Dennis Mgie amesema licha ya juhudi zinazochukuliwa kimkoa kutokomeza malaria, bado jitihada zinahitajika zaidi.
Na kwa mkoa wetu tuna chini ya 1% ya ugonjwa wa malaria. Maana yake ni nini? Tunaelekea kwenye zero malaria, bado hatujafika, ila ni less than 1%. Maana yake kuna jitihada kubwa sana ambazo zinafanyika, Mheshimiwa mgeni rasmi, ndani ya mkoa wetu, ndani ya halmashauri zetu. Lakini kama nilivyosema, ni vizuri kuhakikisha kwamba tunashuka mpaka kwenye sifuri. Hii chini ya 1%, Mheshimiwa mgeni rasmi, bado kuna halmashauri zetu ikiwemo Monduli na Ngorongoro bado tumeendelea kuripoti malaria. Maanake malaria bado ipo, lakini pia na sehemu nyingine hasa kwa wasafiri tumeendelea ku experience hicho kitu. Tunatamani tuendelee kutekeleza afua mbalimbali ambazo zitatusaidia kuondokana moja kwa moja na ugonjwa huu hatari.
Kwa upande wake, mganga mkuu wa wilaya ya Monduli Daktari Lengai Edward ametoa shukrani kwa mgeni rasmi pamoja na wageni wote waliohudhuria katika zoezi hilo, huku akisisitiza wito kwa wakina mama kuwapeleka watoto kupata chanjo.
Uzinduzi wa zoezi hili. Lakini pia ni shukuru timu ya mkoa kwa kusafiri kutoka mkoani na kufika mahali hapa kwa ajili ya kuwezesha uzinduzi wa zoezi hili. Lakini haswa zoezi hili lisingeweza kufanikiwa bila kuwepo kwa kina mama walioacha shughuli zao zingine zote na kulipa jambo hili kipaumbele na kuweza kufika mahali hapa kwa ajili ya kuja kushiriki kwenye jambo hili la msingi. Kwa hivyo niwashukuru sana kina mama kwa muda wenu mliotenga na kwa kuweza kufika mahali hapa. Niwaombe tuendelee kuwa na moyo huu wa kuweza Kuwafikisha watoto wetu katika maeneo ya kutolea huduma ili waweze kupata chanjo zote za msingi, waweze kukamilisha ratiba zao za chanjo, ili tuweze kuwajengea kinga itakayowakinga na magonjwa yote mbalimbali yanayozuilika kwa njia ya chanjo.
Kila ifikapo tarehe 25 mwezi wa 4 kila mwaka, ulimwengu huadhimisha siku ya malaria, huku wiki hiyo ya mwisho wa mwezi wa 4 ikitumika pia kuadhimisha wiki ya chanjo kwa kuhamasisha umuhimu wa chanjo na athari zitokanazo na ukosefu wa chanjo. Jina langu ni Obedi Emmanuel wa Monduli Online TV. Zero Malaria inaanza na mimi na wewe. Pata chanjo, kaa chonjo.